Lakini kabla ya yote bana, nikasikia neno ambalo lilinipa ukakasi. Sasa kabla kama inawezekana ulipata nafasi ya kusikia, kwa sababu na mimi umefuatilia kwa uzuri, lakini inawezekana mdau hajafuatilia kwa uzuri labda, au kama amefuatilia tupate nafasi ya kumkumbusha kabla sijarudi kuuliza kuhusiana na hiki. Tukapata nafasi ya kutazama kidogo afisa habari wa klabu ya soka Simba Ahmed Ali akizungumza na wadau mbalimbali pale na vyombo vya habari vikiwa pale, akazungumza neno ambalo lilinipa ukakasi kidogo. Sasa sijui ndio kusifiwa kukimbia ukapitiliza kwenu au namna gani? Hebu tutazame hapa Ahmed Ali akiwa anazungumza kwa siku ya jana katika kampeni ile tunasema ya Simba Wese. Bana, alizungumza pia taarifa nyingine au kitu kingine ambacho mimi binafsi ni kama kiliniacha njia panda.
Kilikuacha njia panda.
Hebu tukamsikiliza hapa Ahmed Ali, alafu tutarejea hapa Alex Ngereza uniambie kwa uzuri kile ambacho umekiona na kukielewa vizuri kutokana na kile ambacho alikizungumza. Huyu hapa Ahmed Ali akizungumza kwa siku ya jana mbele ya vyombo vya habari ikiwa pamoja pia na wadau mbalimbali ambao walijitokeza kwenye ile kampeni ya Simba Wese.
Kwa mbali kule naona basi la BM. Lile basi la BM tulijaza mbuzi na wazee fulani wafupi hivi. Tarehe 7 ya mwezi wa 3 watu wakaingia mchecheto.
Naam, ni Ahmed Ali huyo, umemsikia kwa uzuri kabisa hapo, anakuambia bana, ile tarehe 7 mwezi wa 8 ile basi la BM sijui mbuzi lakini pia wazee wafupi, ikapelekea watu fulani wakachachawa, wakachachawa na wakashindwa, wakasema hatuchezi, hatuchezi. Sasa nikafikiria hiyo kauli ikizungumzwa kwamba watu wakasema hatuchezi, naiona kama mtego hivyo, kwa sababu kila nikiconnect dots naona kabisa upande ambao ulisema hatuchezi unaeleweka. Kwa hiyo ni Simba Sports ndo nakumbuka ile hiyo tarehe 7 inazungumzwa, wao ndo walisema kwamba sisi bana masuala ya kucheza hatuchezi.
Sasa walizuiwa kuingia na mbuzi, utachezaje?
Kwa hiyo sasa lakini kajaribu kujiuliza pia unajua ni shauri ambalo pia lipo kwenye kurasa mbali, kwa maana kwamba kwenye mamlaka kwa maana kwamba mamlaka of course si ni malalamiko ya upande fulani yalitanabaisha hivyo, lakini malalamiko hayo pia ni kama yamepata nguvu zaidi, kwa maana kwamba kile mvutano unaoendelea, au wakisema hawa ndio walikataa, hawa ilikuwa hivi, hawa ilikuwa hivi na vitu vingine kama hivyo. Lakini Alex, labda kwa kuanzia hapo, kwa sababu hii pia imezua pia tunasema kizungumkuti kwa baadhi ya watu, wanauliza kwani inawezekana ukitazama hapo kunaweza kuwa na kosa lolote kwamba kwenda na wazee uwanjani kuna shida? Kwa sababu watu wengine wanasema sasa Ahmed Ali kajipiga own goal, yani kapiga bao la kujifunga, kwamba kakiri waziwazi walienda na wazee na wakati walienda na wazee na mbuzi, wakati ukisikiliza maelezo ya wengi kabla walikuwa wanapinga hiyo taarifa kwamba hiyo taarifa sio kweli na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa kauli ya Ahmed Ali ni kama vile inaonyesha kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa ni kweli.
Yaani unajua Simba kwenda na wazee uwanjani sio kosa.
Okay.
Kwa sababu hata kwenye kanuni haijaeleza kwamba unatakiwa kwenda na nani na nani. Ila wewe kwa sababu kwa sababu wewe umepewa nafasi ya kwenda kufanya maandalizi yako ya mwisho ya mchezo.
Haisemi kumbe.
Wewe hata kama utaenda na watu 200 ni wewe.
Na kama hao watu labda ndo wewe kujiandaa kwako ndo hao watu.
Wewe hata uenda na watu 200 unaruhusiwa.
Okay.
Yes, ila tu ufuate zile taratibu zinazotakiwa.
Sawa.
Ufanye mazoezi kwa ule muda ambao umepangwa, ukimaliza unatoka na watu wako.
Okay.
Kwa hiyo sio shida Simba kwenda na wazee uwanjani kwenye mazoezi yao ya mwisho. Shida ambayo mimi nimeiona ni Simba kwenda na mbuzi ambao walikuwa wanatajwa na ilikuwa inasemekana hivyo. Kwa bahati jana Ahmed Ali amesema walienda na wazee na mbuzi.
Yes. Na mbuzi. Amethibitisha kwa kifupi.
Amethibitisha kwamba kweli walienda na mbuzi. Swali langu ni moja.
Kumbe Yanga si waongo bana.
Walienda na mbuzi kufanya nini uwanjani? Ule uwanja unaruhusiwa kuingia watu wa aina tatu.
Okay.
Kwanza mashabiki. Shabiki anaweza kuwa ni mwanamichezo ama asiwe mwanamichezo.
Yeah.
Kwa sababu inawezekana mimi na mpenzi wangu sio mtu wa mpira au wa michezo yoyote, lakini nikaenda naye uwanjani kutokana na ushawishi wangu mimi.
Okay.
Manake mashabiki wa mpira.
Au watu mbalimbali wanaoenda kutazama mpira. Ndio watu ambao wanaruhusiwa kuingia na wana eneo lao ambao ni kwenye eneo la majukwaa.
Okay.
Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mwanamichezo yoyote ambaye ana matumizi na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mwanamichezo
yoyote ambaye ana matumizi na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo pia pale kwa wazee ina fiti hapo.
Wazee si mashabiki huko.
Na mashabiki sio wana michezo.
Ndio maana nimesema watu watatu. Kuna mashabiki.
Moja hiyo, hiyo nimeipata hiyo.
Au wadau mbalimbali wa mpira ambao wana maeneo yao kama ni majukwani.
Okay. Huko sasa ndo wazee wanaingia huko. Okay, sawa.
Halafu kuna wanamichezo mbalimbali wenye matumizi na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay.
Au wanaruhusiwa kuingia. Kwa sababu ule uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ni Olympic Stadium.
Okay.
Manake hii kuna ile running track pembeni kule ambao watu wanakimbilia. Kwamba inawezekana mtu ameomba akafanye mazoezi yake ya riadha kule anaruhusiwa kuingia, sio?
Sawa.
Maana ndio wao wana michezo mbali mbali wanaweza kuruhusiwa.
Okay.
Halafu kuna mchezo wa mpira wa miguu ni mtu wa pili, wa tatu. Ambaye ule mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwenye pitch.
Yaani hapa tunaizungumza mechi sasa.
Tunazungumza mechi yenyewe, sio kwamba watu wataingia kucheza kwenye pitch. Kwenye yale magoli yale wataingia pale katikati. Hao ni watu watatu. Manake hao ndio watu ambao wanaruhusiwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa maana ya mashabiki na wana michezo mbalimbali wenye matumizi na uwanja wa Benjamin Mkapa na mechi ya mpira wa miguu.
Okay.
Hao ndio watu ambao wanapaswa kuingia wapi? Kwa maana ya wachezaji ndio wanapaswa kuingia hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbuzi na mnyama, yani tuseme mifugo na mnyama yoyote yule haruhusiwi kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ala.
Simba walikuwa wanapeleka mbuzi Benjamin Mkapa kufanya nini? Mwanzoni ilikuwa nasadika kwamba ni tetesi. Lakini alichokizungumza Ahmed ameverify kwamba kweli walienda na wazee na mbuzi. Sasa waliingia na mbuzi kufanya nini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hilo ndio swali. Kwa